No, nafikiri iko vizuri so far. Japo tumecheza michezo michache lakini nafikiri sio mbaya sana ya.
Mmetoka kupoteza michezo ya CAF Federation, nini taswira ya Azam kwa sasa?
Kuelekea kwenye nini, kwenye mechi za kimataifa au za ligi za kimataifa?
Yeah.
So nafikiri tuna game za league kwanza ndio focus kubwa hiyo. So nafikiri tukizimaliza hizo, ikifika time ya kuface hizo game, club na mwalimu wataweka plan kwa ajili ya hizo game. Yeah.
Yeah. Mimi kumekuwa na maswali mengi, vijana wengi walikuwa wakijiuliza, hususan sisi Tunaochipukia sasa hivi wakisema kwamba wewe ni kioo, kwa maana kama kisu cha buchani unazeeka na utamu wako.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ipi siri ya mafanikio ya hiki ambacho nakifanya mpaka sasa hivi? Kila baada ya siku nazidi kuwa bora na bora na bora.
Nafikiri ni same tu, tunafanya mazoezi, tunapumzika, lakini nafikiri ubora wa mchezaji wote unatokana na ubora wa wachezaji anaofanya nao mazoezi kila siku. So ukiona mchezaji yote bora Azam, manake ana train kila siku na wenzake ambao wako bora, ndio anamfanya naye anakuwa bora pia. Yeah.
Yeah, kuna vijana wengi wanatamani kupita kama ambavyo umepita wewe. Umecheza Misri kwa mafanikio makubwa kwa muda mrefu. Kipi ambacho ulikifanya mpaka ukaweza kudumu kwa muda mrefu?
Ni kupenda unachokifanya tu, sidhani kama kuna siri nyingine. Kama unacheza unabidi upende kucheza, kama sijui una defend upende kudefend. Yeah, so ukifanya kitu huku unakipenda mwenyewe, nafikiri ni rahisi sana kukifanya katika ubora ambao watu wengi wanauona unafaa. Yeah.
Kuna mawazo ya watu wanaamini kwamba kucheza soka nchini Misri ni kazi kubwa na ni nzito. Vijana wengi wamekuwa wakishindwa. Unadhani ni kweli ambalo linazungumzwa ama kuna kitu ambacho nadhani kwako wewe walikuwa wanakosea?
Nafikiri kucheza mpira general tu ni kazi ngumu, haijalishi hata kama unacheza nyumbani.
Yeah.
So wapo watu wamecheza ligi msimu mmoja tu, sio kama ni wachezaji wabaya, nafikiri ni mazingira. So inaweza kutokea uko nyumbani au ukienda kucheza nchi nyingine yoyote. So na kuna factor nyingi sana zinafanya watu wanashindwa kucheza. So cha msingi ni kujua mtu anashindwa nini, labda anawezekana uwanjani anafanikiwa, nje ya uwanja ukamwangusha, au nje ya uwanja anafanikiwa, ndani ya uwanja kuna mwangusha. So kuna factors nyingi, lakini cha msingi ni kujitahidi kucoordinate hivyo vitu vyote visiweze kudistract kama ni uwanjani au nje ya uwanja. Mwisho wa siku mcheza mpira watu wanakucount kwa muda wako ambao uko uwanjani. Yeah.
Himidi, katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho tumezishuhudia timu kutokea Uarabuni zikionekana ama zikionyesha kufanya vitendo ambavyo watu wengi wametafsiri tofauti tofauti, kwa maana ya vurugu na katika mchezo na baada ya mchezo. Pengine unafikiri ni tabia ambayo ziko nazo timu za magharibi na ni utaratibu ambao pengine wako nao na tunapaswa kwenda nao pengine labda kufika ambapo wao wako,
Ni kwa upande wa wachezaji au washabiki?
kwa upande wa washabiki?